Wachezaji
Ukiangalia wachezaji.
wanaendelea. Karibu katika kurasa za mwisho, nami Philip Cyprian katika kipindi ambacho kinafafanua masuala tofauti tofauti ya kimichezo ambayo yameandikwa katika magazeti yetu kwa takriban wiki hii nzima. Nikujuze tu kwamba leo katika runinga yako usiweze kukosa vitu kadhaa ambavyo vitatokea. Kwa mfano asubuhi mara baada ya kurasa hapo katika muda utakaotajwa ni kwamba kutakuwa na mchezo wa taekwondo, mchezo ambao upo na watu wengi wanapenda, na hata ukiwa kwenye television ama katika uwanja pale, uwanja wa taifa wa ndani unaweza ukashuhudia mchezo huu, lakini pia hata kama hutaki kuhangaika, basi unaweza ukafuatilia hapo baadaye. Tutakuwa na mchezo wa taekwondo, na leo katika siku hii ya kwanza watakuwa na namna ya kuvunja matofali, kuvunja vitu vigumu, mbao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaweza kupata furaha ama kuenjoy asubuhi hii wakati ambapo shindano hilo likiwa linafanyika pale katika uwanja wa ndani wa Taifa. Litafanyika leo na kesho, na hivyo basi unaweza kwa namna moja ama nyingine ukafuatilia mashindano hayo. Mbali na hilo, leo kuna VPL, mchezo mmoja ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Mtibwa Sugar watacheza na Polisi Tanzania katika mechi ambayo nayo ni mechi nzuri na ngumu ambayo pia itakuwa moja kwa moja live. Tukiachana na hiyo basi kutakuwa katika channel katika ngamuzi cha Azam cha kupitia channel ya UTV kuna mchezo wa EPL leo hii kati ya West Ham United watacheza na Sheffield United katika mchezo ambao utakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya EPL kule nchini Uingereza. Kitu kingine ambacho kipo leo hii basi usikose La Liga, Atletico Madrid watacheza na Atletico Bilbao katika mfululizo wa michezo hii. Lakini kesho kutakuwa na mambo mengine makubwa, Yanga uso kwa uso na Pyramid, wakati pia VPL nayo ikiendelea hapo kesho. Nipo na wenzangu Ali Kamwe pamoja na Mwani na Faustin leo hii katika gurudumu hili la kurasa za mwisho katika kupelekeana kufahamu nini ambacho kipo. Na kwa kuanzia tu basi Mwani, habari za weekend. Wale jamaa wametua na ile pipa la jeshi, pipa la kwao. Maana wale nasikia wana fedha sana.
Inaonekana ni private jet.
La jeshi.
Japo sina uhakika sana. Na nasema inaonekana private jet.
Aha.
Japo sina uhakika sana, lakini kwa kuwa ni klabu ambayo tajiri, yote yanawezekana. Sababu Pyramids ukiangalia, ukisoma, ni klabu ambayo inatumia pesa, maana spenders team wale. Kwa hiyo lazima unaweza wakawa na jeti yao, wakaja hapa wakafanya mambo yao wakaondoka.
Wametisha.
Wana hela.
Wametishia.
Lakini
Au ndege haichezi.
Nitaka kwa ndege haichezi bwana. Mpira ni dakika 90 kwa wale viumbe 22 wakiwa ndani. Maana unaweza ukawa una hela. Tunaona timu zina hela lakini zinafungwa bado.
Ni kweli ndege haichezi, lakini ukiangalia mipango ya nje ya timu nayo inaashiria kwamba watu wamejiandaa kwa namna gani. Kwa hiyo kujiorganize kwamba wanatoka na pengine ndege yao binafsi, wanakuja kibinafsi, inatoa picha pia kwamba hii ni timu ya aina gani au ni timu ambayo wamejiandaa kwa kiasi gani. Kwa hiyo tutegemee mchezo wa upinzani sana, very serious game.
Si rahisi.
Kuna mshabiki mmoja wa Simba yule, nafikiri unamfahamu, anaitwa Bintonga, anatumia jina kwenye nini? Kwenye Instagram. Unamfahamu Mwakamwe?
Binti Bonga.
Binti Bonga.
Bintonga ni?
Binti Bonga.
Bonga, binti Bonga.
Binti Bonga unamfahamu? Anajua kuiponda Yanga yule. Hatari.
Unajua wanasemaje kwa mtandaoni? Baada ya kuona ile ndege, sababu game ya marudiano tarehe 3 au 4 hivi. Yanga wangefanya maarifa ya kuzungumza na Pyramids. Ndege kubwa hii.
Wapewe lift.
Kuondoka hapa ondoke nao.
Sasa leo nilikuwa namfuatilia, ameweka sijui, ameweka Bibi Kidude pale, alafu akamweka nani tena wakamweka Mbili Abeli sijui pale, anaimba tu. Ene tuache hayo, hayo yakiwa ni ya kwenye social media yakiwa yametokea hivyo, lakini tunawapa pole wachezaji wa timu ya Ndanda FC ambao wakiwa wanaelekea Kagera jana wamepata ajali Kwa hiyo tunawapa pole sana kwa namna hiyo kwa kutokea kwa ajali hiyo.
Walikuwa wanaelekea Kagera.
Lakini pia usiku wa kuamkia leo mashabiki wa Yanga walikuwa wakitoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, nao waliweza kupata ajali. Ni majeruhi tu, lakini wameweza kuendelea na safari na natumai kwamba watakuwa wanaelekea kufika karibu na Mwanza ili waweze kushuhudia mechi yao hiyo ya kesho. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri wakati huu ambapo timu hizi wakaenda kushabikia timu zao, na hali kadhalika timu ya Ndanda FC nayo wakiwa wakielekea katika mechi yao hiyo muhimu sana. Kamwe vipi?
Safi.
Tumeona hali ya magazeti ilivyo. Nikiangalia kwa haraka haraka, unafikiri Champion wameweza kufanya kitu ambacho kinachotakiwa kwa namna ambavyo wameripoti leo hii Mwarabu kwisha, na jinsi ambavyo tunaweza tukafahamu kwamba umahiri wa timu ya Pyramids, najua wewe ni mchambuzi pia, unaweza tukaanzia hapo, na jinsi ambavyo formation ambayo inatakiwa kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kutumia, watumie nini ili waweze kufanikiwa katika mechi yao. Ni kujuze tu kwamba yule mchezaji Karengo kaumia, kwa hiyo tunaweza tukapata nini ambacho kipo kama mchambuzi na pia kama mwandishi, tukishare na kina Mwani pamoja na Faustin.
Gazeti la Champion nafikiri wamefanya kila kitu sahihi kwa aina ya mazingira tumekuwa nayo, kwa aina ya leo ni Jumamosi, game ni kesho, kwa hiyo ni siku ambayo mashabiki wengi wanapenda kujua ile preview ya game ilivyo, maandalizi ya timu, maandalizi pia ya club, kwa maana maandalizi ya ofisini ambayo timu inajiandaa nayo na maandalizi ya kwenye pitch, mwalimu mbinu kama hivyo, mazoezi ya mwisho yanafanyika, nafikiri jana wamefanya, sababu wanafanya Pyramids. Kwa hiyo tunataka kujua muonekano wa kikosi unakwendaje kwenye hiyo game, vitu vingi vingi, hizo ahadi ambazo mabosi wa Yanga wanazitoa, kwa vitu ambavyo nafikiri Champion
Yanga wametoa ahadi.
Ahadi nyingi.
GSM lazima atoe
kama kumfunga tu mbao,
katoa milioni 10 na polisi ile draw.
Shilingi
Hapa naona kama kuna milioni 50 labda.
Mechi ya ligi.
Kuna milioni 50.
Mechi milioni 10 kila mechi ya ligi.
Msemaji wa Yanga.
Msemaji wa Yanga, mhamasishaji, mbona nichanganya?
Mhamasishaji na msemaji wa Yanga.
Wote wawili. Kwa nani tofauti? Kwa nyakati tofauti.
Walisema kwamba chapa ya GSM wenyewe wana neno lao.
Chapa GSM, chapa GSM.
GSM.
Ni kuna uguza goti.
Wanasema kwamba inaweka shilingi kwa shilingi kila mechi, sio?
Sasa ilikuwa hadi mechi za ligi ile milioni 10.
Milioni 10 ilikuwa mechi za ligi.
Hii ni 50.
Nafikiri kuna hii siku ya leo.
Ni 50.
Hiyo watasema
Au bado
Akasema 50 kama mechi ya ligi milioni 10 ndugu yangu.
Hii ni kuitoa wakishinda tu leo au kuitoa kabisa?
Yaani ni
Wakishinda mchezo.
Ahadi ya kumtoa ametoa Mwinyi Zahera.
Unajua
ana milioni 100.
Mwinyi Zahera
kwamba Yanga wakifanikiwa kumtoa Pyramids atawagaia wachezaji wake kiasi cha shilingi milioni 100.
Mwanza mambo.
Anyway, kumbe kocha wana hela, Yanga kumbe wana kocha ambaye ukwasi wake sio mchezo mchezo.
Ndio maana yake.
Nafikiri ndio maana tusikii makelele makelele kwamba anadai mshahara sijui na nini, hatusikii. Lakini pia kingine
Bwana Faustin,
mchezo wa leo Mchezo wa kesho wa Yanga na Pyramids.
wa kesho.
Ni mchezo ambao ni mtego kwa Yanga. Mtego kwa maana kwamba kile kitendo tu cha kutoa mchezo Dar es Salaam kupeleka Mwanza tayari kilishaweka maswali kwamba sababu ni zipi, kwa sababu kama ni uwanja mzuri uko Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, Mwanza kwa sababu gani? Wengine wakahusisha kwamba wanakimbia wapinzani, hawataki makelele. Wengine wanasema kwamba kule kutawapa nafasi timu ifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nasema mchezo wa kesho ni mtihani kwa Yanga au ni mtego kwa Yanga, kwa sababu wakishinda hakutakuwa na maneno
kesho.
Lakini Faustini, kwa sababu kipindi alichokuja msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz, Juma Atibu Antonio Nugaz,
Mwanangu anafahamu majina yote.
Haya majina
aliyataja hapa.
Aliyataja, nilimuuliza kusikia.
Mimi sikuwepo, nilikuwa safari.
Juma Hatibu Antonio Nugaz alisema hivi kwamba wao walipeleka CAF viwanja vinne. Na mnukuu kama sikosei.
Gombani Pemba, Zanzibar,
Gombani Pemba, Amani, Kirumba na Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kumbe wangeingia kwenye Champion League ya group stage, mechi hizo nne zingechezwa kwenye viwanja hivyo vinne tofauti katika zile mechi tatu.
Kwa ndio hivyo.
Hiyo nne mechi gani?
Kama ungeingia na robo finali manake. Yaani zile mechi tatu za nyumbani.
Robo finali ambayo
wangecheza katika hivyo viwanja vitatu.
Okay.
Na wangekuwa naendelea yani stage nyingine labda robo finali, nusu finali, bado hivyo viwanja vitatu vilivyotajwa bado vingehusika. Kwa hiyo kwenda Kirumba wao wanasema ni kitu ambacho kilikuwepo.
Na wanasema wanapeleka timu kwa wananchi.
Yaani hiyo ndio sababu ya msingi kabisa ambayo uongozi umesimama nayo. Kwamba hii ni timu ya wananchi na kila mwananchi katika kila pembe
ana haki ya kuinania.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam wameshaiona dhidi ya Township Rollers, wameona dhidi ya Zesco. Sasa ni wakazi wa kanda ya Ziwa na wao kupelekewa burudani ya kimataifa kuenjoy. Kama watafuzu, ina maana wakazi wa Zanzibar nao wajiandae, watapelekewa timu hiyo. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi ambayo Yanga yaani haihusishi masuala ya kiufundi, haihusishi pitch. Sababu yao ni hiyo tu, connection kati ya uongozi na fans ndio wanachokitafuta. Kwa watu waendelee kufeel kama ni timu ya wananchi basi isambazwe, na kama kuna uwezo huko Mara kuna uwanja ambao unafuzu michuano ya CAF Kilimanjaro, Yanga ungeweza kupeleka, lakini kwa ni Mwanza umebaguliwa huko vizuri. Ndio maana wakazi wa kanda ya Ziwa na mikoa ya jirani pale Mwanza wanaweza kwenda kuenjoy burudani ya kesho.
Okay, hayo yakiwa, lakini magazeti yametenda haki, yamewacha mchezo wa leo vipi? Labda walikuwa wajui. Wamekwenda katika mechi ile kama kawaida, ikiwa ni lengo letu lile lile la kusema kwamba magazeti yanaendeshwa kibiashara zaidi. Sijui kwako Jabir.
Hii kwao kwenye Mwanaspoti ambalo ni gazeti linalotolewa na Mwananchi Communication. Limeandika Pyramids watua Zahera ashusha pressure. Master Yanga watoa ahadi. Namuona nani hapa? Sydney. Kuna picha ya Sheshimbi ambaye ni nahodha wa Yanga na kuna Patrick.
Ndio nilikuwa naambia connection ambayo ilivyo kwa wachezaji ambao wapo na kwa kikosi ambacho anakijua nani mchambuzi pale Ally Kamwe na pamoja na kina Mwani kwamba kina deserve, ndio hicho, ndio hilo swali ukuta kwamba tunajaribu kuzungumzia hayo kwa maana kwamba Yanga imesajili Pyramids, tunajua ni bilionea, wana fedha nyingi, lakini sasa je, tukiweka katika mizania ina fit?
Unajua mimi nilikuwa hata nabadilishana mawazo na mmoja wa wadau wa Yanga, nikamwambia Yanga hawana cha kupoteza. Yaani Yanga hawana cha kupoteza. Mimi ukiniuliza, sijui labda tutawauliza na waandishi na Ally Kamwe yupo. Mimi kwangu nasema Yanga hawana cha kupoteza kwa sababu tunajua Yanga ilipotoka. Na tunajua sasa hivi Yanga inapotengenezwa kwenda. Mimi ukiniuliza kwamba Yanga bado wanatafuta fika sehemu fulani, timu bado mpya, wametoka kwenye matatizo mengi, na bado ukiangalia matatizo ya Yanga kwa juu unaweza kuyaona yameisha, lakini kwa ndani bado yapo mengi ya kufanyia kazi. Kwa hiyo Yanga mimi kuona kama hata kama wanapoteza huu mchezo, kwangu mimi sio issue kubwa. Issue kubwa ni malengo ya Yanga msimu huu kwenye vikombe vya ndani, kwamba ligi kuu wanataka kufanya nini. Hilo ndio ambalo mimi naweza baadaye mwisho wa msimu nikaiuliza Yanga, au kwenye kombe la shirikisho Yanga wanataka kufanya nini. Lakini swala la Yanga kutoka kwenye mashindano haya, kutolewa kwenye mashindano haya, mimi kwangu sio issue kubwa.
Naona kuna picha pale ya dege lile Philip, kama umeangalia kwa kweli haujashtuka kama Yanga hawajashtuka.
Huyu kocha Sebastian alikuwa timu ya taifa ya Uganda mara baada ya AFCON tu.
Angalia dude hilo.
Hii ni walikodisha private jet.
Sisi hatujui, tunahisi kama ya kwao. Lakini rangi zile wanazo katika jezi yao, huenda labda ni ya kwao binafsi.
Kuna sehemu nilisikia jeshi.
Inawezekana yote.
Ni ndege ya jeshi
Nilisikia, sina uhakika. Nilisikia. Najaribu kushare tu. Hapa katika gazeti la Champions wanasema kwamba tajiri wa China hatua kumaliza mchezo. Ki caption kidogo hapa. Kidogo. Kuna kamati ya roho mbaya ya Yanga yamaliza kazi. Utaniambia kamati ya roho mbaya una maana gani mwana? Naona umecheka. Alafu tajiri wa China hatua kumaliza mchezo.
Hebu tusomee hiyo story kidogo.
Hii story. Unajua kuna vitu vingi sana katika hii story.
Kanavutia.
Kanavutia.
Wewe unakutaja action kaje hapa.
Kocha akamilisha hesabu awaita Waarabu. Huyo kuna kocha Zahera hapa naona. Wakati nikitafuta hapa hii story Inawezekana ikanichenga.
Angalia ukurasa wa pili.
Ni hapa. Nafikiri ndio hiyo. Zahera akamilisha hesabu awaita Waarabu. Si ndio inakwenda na hii?
Hicho ni kile cha nini na kuna hiyo story.
Kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera amesema kuwa maandalizi ya kikosi chake yamekamilika ambacho kipo tayari kupata ushindi watakaposhuka uwanjani kupambana na Pyramids ya Misri. Hiyo ni paragrafu ya kwanza. Lakini chini huku kabisa wachezaji wa watoa hofu mashabiki. Bold ya paragrafu ambayo inaendelea kuzungumza. Lakini sijaona kuhusiana na tajiri wa China.
Angalia ukurasa wa pili.
Huwa wa kwanza.
Ukurasa wa pili hiyo nasemaje mwana?
Ukurasa wa pili ni picha tu. Ni picha na ratiba za ligi.
Basi ukurasa
wa 4.
Picha na ratiba za ligi, alafu ukurasa wa 3 kuna Mbelgiji wa Simba wabadilishia mfumo Singida United. Unajua kesho kuna mechi ya Singida United. Kidunda aga majeshi kwa kichapo. Hiyo ni sijaona hiyo ya Mchina. Labda Jabiri unaweza ukashare wakati mimi nikitafuta.
Nafikiri hiyo story kubwa ndio imebeba vyote.
Hiyo ya Zahera.
Mwarabu. Mwarabu kwisha, hiyo story iko wapi?
Mwarabu kwisha.
Ukurasa wa 4.
Kwisha.
Angalia ukurasa wa 4 Philip.
Wa 4. Ukurasa wa 4 hakuna dili la Leicester City.
Hapo mbele hawajaonyesha story kwa
Baba wa Samatta.
Inaweza ikawa hata center.
Center.
Hawajaonyesha iko ukurasa wangapi?
Hawajaonyesha.
Ndio shida hiyo.
Au ndio yale mambo yetu ya Jabiri, unaweza mimi nikipata kunitarudi tena.
Lakini Philip, kabla hujaendelea, kuna sentence ambayo Jabiri amezungumza, nilikuwa nataka nishare kidogo. Kwamba anasema Yanga hawana cha kupoteza kwenye mchezo wa kesho. Mimi binafsi ukiniambia Yanga hawana cha kupoteza, mimi napingana na hiyo kauli. Kwa sababu inawezekana kweli walikuwa na mipango yao ambayo hawajatuambia. Tukichukulia mfano Simba watu wanashiriki klabu bingwa msimu uliopita, waliweka malengo kwamba lengo letu sisi kucheza hatua ya makundi. Kwamba waliona kwamba uwezo wa kikosi chao ni kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo kule mbele walipoenda ilikuwa ni zaidi kutokana na uimara au Yeah.
expectation.
Lakini mimi ukiniambia Yanga hawana cha kupoteza mchezo wa kesho, mimi sikuelewi kwa sababu wanashiriki kwenye mashindano ya kimataifa.
Yanga lakini hakuwa katika nafasi ya kushiriki kwa sababu hakushinda kikombe chochote cha kwanza. Kwa hiyo ameingia kwa msaada ule wa Simba alivyoenda kufika robo finali.
Bado
labda ndio ana maana hiyo. Labda wakati namsikia anazungumzia.
Labda afafanue hivyo, lakini kingine hawakuwa kwa sababu taratibu zile zilikuwepo kwamba endapo Simba atafika hatua hii kuna uwezekano.
Hapana. Mimi nakumbuka nimewahi kusoma kwa jamaa kwa kwamba wote tulikuwa tunajua pointi za Tanzania na tulikuwa hatutarajii kwamba Simba hata inapoingia robo finali bado tutapata ile nafasi.
Kamwe
Au nakosea yale? Tulikuja kujua baadaye, na hata ilivyokuja bado ikawa kama ni watu mitandao ya kijamii, baadaye shirikisho ikatoa official statement baada nafikiri na wao kupata official statement kwamba hii. Lakini tulikuwa tunajua na hata Yanga baada ya viongozi kusajiliwa kwamba Yanga target zao za kwanza wao ni ligi kuu, walikuwa wanasema. Baadaye hizo nafasi zilivyokuja Yanga lazima wafanyaje? Washiriki, kwa sababu nafasi inawalazimisha wafanyaje? Washiriki. Ndio maana mimi nasema kwamba mimi ninaweza kuwauliza Yanga msimu ukiisha wa ligi kuu kwamba okay, nini sasa mme nani? Na hata kama hawatachukua kikombe hiko cha ligi kuu ambacho wao wanakisema watakichukua, lakini tunatarajia kwamba Yanga iwepo kwenye hizo nafasi nne. Kwa hiyo mwakani hakuna excuse kwamba tulikuwa hatujui, tulikuwa hatujajiandaa na hilo jambo.
Nimeipata.
Sijui kama unasemaje?
Kaipata hapo.
Nimeipata.
Ya Mchina au ya kamati ya roho mbaya?
Mwarabu kwisha. Ile kamati ya roho mbaya ya Yanga iliyoundwa kwa ajili ya kuwachakaza Waarabu wa Pyramids sasa imemaliza kazi. Kilichobaki ni wachezaji kukamilisha ratiba tu uwanjani. Haya, kipengele kile cha tajiri mwingine atua usiku kutoka China. Naisoma hivi. Tajiri mwingine ambaye pia aliahidi kuisaidia Yanga kwenda mbele ya Waarabu, Leonard Bugomola, ambaye mbona umeshtuka?
Mbona jina la
Anaitwa nani?
Mbona umeshtuka? Leonard Bugomola.
Leonard.
Au labda Tanzania alizaa na Mchina.
Ngoja basi niendelee.
Utajiri mpya kwanza kabla hujaendelea.
Leonard Bugomola ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, pia ni mkurugenzi wa Leni Hotel iliyopo mkoani Geita, amekuwa akijishughulisha na biashara ya madini.
Huyo mchina Leonard Mkomola.
Amerejea kuongeza nguvu. Bugomola alikuwa nchini China kwenye ishu zake binafsi, lakini amerejea faster kuongeza nguvu ili kuhakikisha Yanga inafanya vyema kwenye mchezo huo.
Philip, swali la kwanza unaweza ukajiuliza, je, huyo Bugomola mchezaji?
Waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari wa michezo, hamwatendei haki wa Tanzania.
Yaani ukisema
Yaani hamwatendei haki wa Tanzania. Mnachukua 1000 moja zao lakini hamwatendei haki wa Tanzania. Kweli unamwambia mtu tajiri wa China, halafu mtu anasoma hadi hapo.
Tajiri wa China.
Ajisikia hata JXPing basi angemtaja tu hata JXPing mtu asikie.
Lakini si ni tajiri wa madini?
Lakini ndo wa China sasa.
Alikuwa anaishi China.
Tajiri wa China anatokea Geita.
Alikuwa anaishi China. Alikuwa anaishi China.
labda alikuwa China
Ali
Anafanya shughuli zake China.
anaishi au kaenda kibiashara.
hebu izungumzeni hii hela inatokeaje kwenye newsroom?
Ndio nasema tu sio hela, yes.
Sio hela, ni nani? Ni kinogesho kabisa.
Kinogesho tu cha story basi.
Kwa maana kwamba kama wewe ukiwa umeketi kule kwenye kiti chako, bwana mnaona ile tajiri, unachukua gazeti. Na wala na
Kiufupi Jabiri, Filipo amehangaika kutafuta story. Hangaika kuitafuta kupata huyo Mchina ni nani. Kwa hiyo hivyo ambavyo anafanya Filipo ndivyo sio newsroom, ndivyo ukienda
Newsroom mnafanya.
mashabiki.
kwenye vendors au wanauza magazeti wanatafuta kama hivyo, lakini tayari 1000 ameshaiacha.
Sasa lakini sio kama unalagai hapo.
Anaenda kutafuta story. Sio kwa ragai.
Ndo hoja ya Jabiri.
Sio kwa ragai. Mimi siwezi
Ukishasema hivyo kwamba umeficha, kwanza umeficha.
Yaani kwa mfano angeweka hivi, tajiri wa madini za Geita ahidi ushindi Yanga.
Nishakwambia kinogesho. Unajua, ngoja nikwambie.
Ali kama mbona uchangia au unahusikaga na hivi vitu?
Unajua ukishakuwa sehemu kuna mhariri ambaye anahusika na kupendekeza headline. Kwanza tunampa nafasi azungumze kwa sababu hizi ni sehemu yao, wahariri wao wanakaa, waandishi kazi yetu ni kupeleka tu story. Sasa kwenye create headline iendaje na nini, hiyo ni kazi ya wahariri.
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi yake nzuri sana Mwani kuielezea kwa kina hapo.
Alafu ni kweli
Bwana, hebu tuelezee.
Ngoja nikwambie. Hapo nimeita kinogesho toka mwanzo. Ina maana kwamba kichagizo tu cha story. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka haina maana yoyote. Ukiangalia huyo tajiri ina maana kwamba alikuwa tu labda China aidha kwenye biashara zake.
biashara zake
Ehe. Kwa hiyo anarudi. Anaonekana yupo kwenye, wamemuingiza labda kwenye kamati aidha ya nini yoyote ya nini zile kamati za Yanga kusaidia pale. Labda yupo katika watu ambao wanatoa hela au ametoa ahadi. Kwa hiyo wameamua tu wamuweke hapo. Kwa sababu ukiangalia huyo jamaa sio mchezaji. Atakuja kumaliza vipi mechi?
si hela.
Hachezi, sio kati ya wachezaji, sio kati ya viongozi.
Si ndio wakati tunaanza kipindi tulianza kwamba
Kwa hiyo labda ndio maana nasema hilo ni chagizo. Kwa sababu huyo tu ni mtu mfanyabiashara. Tena mimi naona kama jina geni kati ya matajiri wa Yanga wanaotajwa, sikuwahi kumsikia.
Bugomola, Leonard Bugomola.
Sijui kama Ally Kamwe anamfahamu mwenzangu au Faustin. Sijawahi kusikia hilo jina, yani nimeona geni, na ndio maana wakati linatajwa nilikuwa namuuliza kama huyu mtu ni mpya, ni wa wapi? Nikirudi kwa pointi ya Jabiri anayosema kwamba sio Mchina, nafikiri connection yalipokuwa China sasa na nani wameiconnect tu pale kunogesha story, haina maana yoyote.
Lakini mimi bana ningekuwa nimenunua gazeti ningejua kuna maana kweli wa China wapo wanachimba madini kule.
Na wote tulifikiria hivyo,
Kwa hiyo nitegemea nisikie labda Jiho.
lakini katika ngoja nikwambie,
Kwa ungelibwaga baada hapo ungelibwaga gazeti la
katika hali ya kawaida hiyo story itakuwa imeuza kwa jinsi watu wanavyopenda simu zao.
Imeuza
Hapo tunazungumzia sasa biashara.
Yaani hapa tukija kwenye biashara, mimi nakwambia unaweza kukuta champion haipo.
Ali kama bwana, kama unavyosema mwandishi, unazungumziaje?
Kuna
Maana kajitahidi kweli kutetea.
samahani kwanza Jabiri, kabla ndugu yangu Ally Kamwe hajaongea. Tukija kwa hapo kwenye swala la biashara. Zamani kulikuwa na magazeti fulani yalikuwa yanapendwa sana ya mchana, alasiri na Dar Leo.
Da Leo na alasiri.
Zamani. Nilisomaga story moja ilikuwa ndio Kikwete ameingia no ikaandika iliandikwa ilikuwa Mwinyi no Kikwete ahukumiwa kifungo cha miaka 5. Ilikuwa kubwa iliyoko hapa chini. Nani headline yake ilikuwa hapa chini.
First second.
Alafu akamwambia fungua kurasa wa 5. Lakini kwa kipindi kile Kikwete ndo alikuwa ndo rais ameingia madarakani. Ukisoma ile Kikwete kila mtu anakimbia anataka kufungua. Lakini ukienda kule ndani sasa ukisoma ile story anatajwa Kikwete Abdalla Hussein.
sio yeye.
Sio Kikwete ambaye tulikuwa tunamfikiria sisi.
Sio umepata picha hapo? Kwa hiyo hata wahariri nao wanaenda na upepo wa biashara, nini wafanye gazeti yake, kwa sababu magazeti yako mengi. Kwa hiyo kila mtu anatafuta njia ya kufanya biashara ifanyike pasipo kuvunja kanuni na taratibu ambazo zipo.
Kuna katika misingi ya journalism, jina la mtu linauza. Umenielewa? Na ndio maana utakuta mfano mtu kama Ally Kamwe au mtu kama Faustin Felician kwenye media ni watu ambao wanajulikana. Kwa hiyo ukimtaja tu Faustin au Kamwe, hata jina moja, ni watu wanaofahamu. Vivyo hivyo basi na kwenye michezo, kwenye biashara, kwenye nini, ukitaja jina la mtu labda Manji, kila mtu anafanya nini? Anamfahamu. Kwa hiyo Kikwete ni imetumiwa tu ili mtu auze gazeti. Kwa hiyo ni hata sehemu. Sasa ukija kwenye hiyo story, China, unapozungumza China ni nje ya nchi, ni nchi ambayo inajulikana kwa mambo ya biashara sana, ni nchi ambayo ina vitu vingi, unaona. Kwa hiyo sasa kutoka China kaja kumaliza mechi, yani ni kwa haraka haraka.
Kwa mimi hapa nilivyoiona kwamba tajiri wa China, nilijua Mchina mweupe.
Na mimi hivyo hivyo.
Yes.
Yani,
lazima hiyo hivyo. Ili sasa hapo nyinyi ndio, lakini mngeambiwa tajiri wa Geita. Wala msingehangaika hivyo leo mmehangaika kutafuta story.
Kumjua bwana.
Kwa sababu pengine Geita watu wako wengi, afu ukiangalia Geita kama alivyosema Mwani, ukisikia China unatengeneza picha kwenye kichwa chako kwamba China ikoje, huyu tajiri wa China.
Kwa jina lake
Unaogopa kumbishia
Leonard alijulikani. Kwa ametumia nchi ya China ili kumjaza na kujulikana zaidi.
Kiufupi kufanya biashara. Kufanya biashara, lakini pia ule ukweli wa hicho tunachokiongea. Hiyo story ingesema kwamba huyu mtu ametokea tu Geita kaja huku Dar es Salaam kuisaidia Yanga, nafikiri Champion wangetuambia. Lakini kama alikuwa China, anafanya biashara China, ana connection na huku Dar es Salaam au Geita, akisema kwamba ni tajiri kutoka China au tajiri wa China, kidogo
okay, sawa.
Ally Kamwe Anamuogopa bosi wake.
Ally Kamwe. Nakuja kwa Ally Kamwe, nakuja kwa Ally Kamwe. Nafikiri ataniunga mkono. Tumekuwa nyuma waandishi, tumesema sisi wote tumekuwa nyuma katika matumizi ya data.
Yes.
Hasa katika mpira wa miguu ama katika mechi kubwa ambazo zipo. Of course Azam wanajitahidi kufanya hivyo, lakini kuna mwandishi huyu Lucy Mgina amejitahidi kutoa matokeo ya Pyramids walivyocheza na Etoile ya Congo. Etoile walishinda 4 nyumbani, walivyoenda Congo wakashinda goli 1, wakacheza na Belouizdad 1-1 kwao, wafika kule kwao Misri wakapata 1. Hiyo ni upande wa Pyramids. Ukichukua statistics za ama data za Pyramids, unaweza ukaona kwamba ugenini hawachezi sana, lakini wakiwa nyumbani
Yanga
ni hatari.
Ni hatari. Hiyo ni moja. Kwa upande wa Yanga, Yanga 1-1 Township Rollers. Wakaenda kule Yanga akashinda 1. Yanga 1-1 na Zesco hapa. Wakaenda Zesco wakashinda Zesco 2-1. Kwa data hii ya michezo minne kwa timu zote mbili, unaweza ukatafsiri kwamba mechi ni 50-50 kwangu mimi ninavyoona katika mechi ya kwanza. Lakini hawa Pyramids kwao inaonekana ni wazuri zaidi. Unasemaje Kamwe, pamoja na hiyo connection nimeconnect hapo na masuala hayo ya bosi wako wa zamani Mwani?
Mi swala la hiyo story ya China, nafikiri mimi nikiongeza neno wakati Mwani kashalitolea ufafanuzi takuwa nimekosea. Mimi nafikiri nianzie tu hapo kwa hiyo story ambayo umesemea ya Lucy. Lucy unajua ni miongoni mwa waandishi ambao mimi walinipokea na kwenye gazeti la Champion Jumamosi.
Ni mkongwe
Lucy ni miongoni mwa wahariri kwenye gazeti la Champion Jumamosi. Kwa hata hiyo level ambayo yes, ni mhariri wa gazeti la Champion Jumamosi.
ni mhariri,
Kwa hata hiyo level ya kutengeneza kitu tofauti na waandishi wengine wanavyofikiria story labda za wametua wamefanya fanyaje, inahitaji mwandishi ambaye amekaa newsroom muda mrefu, anafikiria engo tofauti tofauti ndio aweze kuibuka na data kama hivyo. Ni kweli tuna changamoto hiyo. Unajua Mimi always wanasema uandishi ni passion.
Amefafanua, ameweka rekodi za Yanga uwanja wa Kirumba, sijui nini, sijui kitinga makundi tu milioni 628.
Kwa sababu uandishi ni passion eh.
Amejitahidi.
Kwa hiyo vitu unavyofanya ni vitu ambavyo inabidi uteseke kuvitafuta. Sasa kama wewe umezoea kukaa tu newsroom, ukiwasha kompyuta uandike Pyramid wametua saa 11 ukamkabidhi mhariri, huwezi kufanya vitu hivyo.
Hiyo sio story.
Ndio aina ya story ambazo waandishi tuko tunapenda kufanya. Story rahisi, hatupendi kujichosha, kutafuta.
Hatupendi kujihangaisha, ya.
Sababu amefanya research ya Pyramids, kafanya research ya Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa, kaenda kuangalia uwanja unaochezewa, kaangalia pia mpaka hatua kama Yanga wakivuka kiasi wanachopata. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ametumia muda mwingi kufanya research ya kupata hiyo.
Yanga iwachunge wachezaji hawa.
Mpaka key players wa timu zote mbili, si ndio? Kwa hiyo nimekwambia hiyo ni Lucy Mgina. Kwa hiyo ukitaka kuelezea unajua tu ni mtu wa namna gani ambaye alikaa akaiandaa hiyo story.
Na ni waandishi wachache sana
Sasa ukija kwenye swali lako uliniuliza kwamba Pyramids wako vizuri nyumbani, away.
Data.
Pyramids bwana, unajua msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni timu ambayo huwezi kuielezea kwamba iko vizuri sehemu gani, kwa sababu mchezo uliofuatia baada ya Etoile du Congo alicheza na Belouizdad nafikiri ya Algeria.
Belouizdad.
Yes.
Walipata sare ya 1-1 wakiwa Misri. Wakaenda wakashinda 1-0 wakiwa Algeria.
Misri.
Ugenini.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni timu ambayo ikiwa nyumbani ni nzuri sana au ikiwa away ni mbovu. Unajua nilizungumza na mwandishi mmoja wa Misri hivi karibuni.
Walipata 1-1 huko Belouizdad sijui.
Walitoka hiyo mechi ilipigwa Misri ya 1-1. Wakaenda kushinda 1-0 wakiwa away.
Dakika 89 John Antwi.
Elewa. Kwa hiyo nilizungumza jamaa mmoja akaniambia tofauti ya Pyramids, Zamalek na Al Ahly katika michuano ya kimataifa. Kawaida Al Ahly kama umechunguza hata kipindi wanakujaga Tanzania mara nyingi huwa wanakujaga na eneo ya mchezo ambao ukiwatoa, yani wakikutoa wewe uliotolewa una feel kwamba nimetolewa kwa tabu, na wanaacha rekodi nyumbani kwamba Al Ahly ishajifia. Yaani mtu akiangalia tu mechi ya Yanga na Al Ahly, of course ile ambayo 1-1 ikaenda penalti, mtu ana feel kwamba Al Ahly ishafika mwisho. Afu Yanga anatolewa anarudi hapa akiwa na hiyo vibe kwamba tumewasumbua Waarabu. Lakini at the end of the tournament yule Al Ahly ambaye alionekana mbovu unamkuta finals anacheza.
Au semi final.
Au unamkuta semi final, au unaweza akachukua na kombe lenyewe kabisa. Sasa akaniambia Al Ahly wamekuwa na kawaida ya kuongeza booster yao kila tournament inapokwenda mbele. Hii timu ya ukanda wa Afrika Mashariki wanacheza na wanajua mentality yetu sisi ikoje. Kwa hiyo wanatuwekea aina fulani tu ya booster ambayo akija kucheza hapa dakika 180 target yao ni kufuzu. Si target ya kuja kuburudisha wewe wa kufunga goli nyingi, hapana. Target yao ni kufuzu. Akifika group stage point 9 nyumbani, sare 1 ugenini unakuwa point 10. Pyramids, Zamalek katika miaka hivi karibuni wameshindwa kutengeneza hiyo rhythm. Yaani wao wanaanzaga na moto wao na wanaendelea nao. Ndio maana mara nyingi sana unakuta hizi timu za zingine ukiondoa Al Ahly zikifika kwenye group stage kwenda kwenye quarter final, upepo kama umeanza kukata. Unapata shida na timu za Experience labda au hata Mazembe kipindi kile iko vizuri, huwa zinawasumbua kwa sababu wenyewe booster ambao wanaitumia kwenye mechi za awali huwa ni kasi ile ile mpaka kufika kwenye group stage na kwenye quarter. Sasa Pyramid ukifuatilia mechi na Etoile du Congo wamekiamsha vilivyo, wamepiga goli 4 wakiwa kwao, wakampiga goli 1 wakiwa ugenini. Na ukipata historia ya Etoile du Congo, wao nao kama Yanga, ilipofika mechi ya marudiano baada ya kupata goli 4-1 kule Misri, wakaanza tutafute sasa tunawafungaje hawa, wakatoa game katika uwanja wa kwanza wakaupeleka uwanja mwingine, yani vitu vingi walijaribu kufanya ili kuwavuruga Pyramids, lakini mwisho wa dakika 90 timu bora uwanjani ikapata matokeo, unaelewa. Kwa hivyo kuja mechi ya Algeria, kwa ni timu ambayo ni ngumu sana. Hata nilikuwa nazungumza na baadhi ya viongozi wa Yanga nikamwambia, yani msiingie uwanjani na matarajio kwamba hawa Waarabu watakuja kupaki basi eti wakamalize mechi Cairo.
Kwanza hawana wachezaji hao.
Yes, yani kocha tu.
Yaani moja jambo kubwa Pyramid hawana wachezaji hao wa kusema tutakwenda kupaki basi kwa sababu wana wings ambazo ni zina speed, zina hatari, zina mashambulizi. Wana John Antwi huyu ambaye ni Mghana. Yaani anajua soka la Afrika vizuri, ana uzoefu. Kwa hiyo kama unavyosema Ali, siamini kama Pyramids watakwenda kesho Kirumba kwa kusema wapaki basi. Wanaweza kuamua kwamba tumalize mechi Dar es Salaam hapa hapa Mwanza, tukarahisishe mechi nyumbani.
Yes, kwa hiyo ndio nilikuwa nawaambia kwamba hii ni game ambayo inabidi muicheze kwa hesabu. Yaani nyie Yanga chezeni game ya dakika 180, waacheni Pyramids wacheze dakika 90 90 kwa sababu wana shida Tanzania hatupendi kuambia ukweli eh. Yaani Pyramids wana hiyo timu ya kuitoa Yanga, kuipiga Yanga CCM Kirumba. Sasa Yanga hawapendi kusikia ukweli wakiambiwa.
Ndio maana Ali nasisitiza sana na kama nilivyokuwa namwambia Faustin kwamba watu wa Yanga cha kwanza waseme hatuna cha kupoteza.
Ndio maana
Hawa Pyramids unawaona target yao wao ya kwanza msimu huu ni kwamba wachukue ubingwa wa Egypt. Ndio target yao namba 1.
Na ndio maana kikosi chao ukikiangalia kimesheheni nyota.
Lakini pia kocha alivyowasili jana, target yake kwa mechi ile, si hiyo umesema ya nani, kwa mechi anasema ni kushinda mechi zote mbili, hapa na kule.
Ndio nachosema Ali, narudi kwa Ali kwamba Pyramids kikosi cha kuifunga Yanga Kirumba na Egypt wanacho, no doubt hiyo.
Wanacho.
Sijui uko na mimi. Yaani hiyo hawana doubt kwenye hiyo. Hiyo haina doubt, wanaweza kweli kushinda Kirumba kesho na wanaweza kushinda kule. Iko kikosi wanacho, sio kwamba ni timu ambayo imenani. Iko kikosi wanacho. Naona, lakini kama anavyosema Ali kwamba Yanga waingie kwa game plan, lakini vile vile kwa mpira wetu kama anavyosema Ali, hatutaki kuambiana ukweli. Isije Yanga ikatolewa alafu tukaanza kusikia watu wachache wanapewa nafasi, sijui kusema viongozi walikosea, sijui kusema timu mbovu. Hiyo ni uongo.
Unajua katika swali ambalo Philip hajalipatia jibu mpaka leo, Yanga inapata lini muunganiko? Yaani uliposema mwanzo kwamba Yanga wana timu mpya, miongoni mwa maswali ambayo mashabiki wanajiuliza sana, for how long tutaendelea kusikia hili neno kwamba tuna timu mpya, tunajijenga bado, yani itakwenda mpaka lini? Kwa sababu hii tunakwenda mwezi wa 11, si ndio? Tunakwenda Novemba. Yanga tunayoisemea hapa ni mpya, ilianza maandalizi mwezi wa 7 kama unakumbuka, ikaja mpaka Agosti ikaanza ligi. Hii ni mwezi wa tunakwenda Novemba, ina maana kuna siku almost 90 zinapita hapa. Sasa ndio mashabiki wanataka kujua, yani for how long tutaendelea kusikia tuna timu mpya.
Na Ali ndio hiyo unaosema kwamba Tanzania saa nyingine anaweza kukubali, ndio ile mheshimiwa rais wetu wa 4 aliyopita alisema unachoambiwa na wewe tumia na za kwako, sio?
Changanya.
Akili za kuambiwa kweli.
Kwa sababu gani? Tulikuwa tunasema Yanga ni mpya. Lakini tukisema Yanga ni mpya, Yanga bado inacheza mechi. Ukienda uwanjani si unatakiwa uangalie. Nimeangalia mechi ya Yanga na Mbao pamoja, nimeangalia kama 45 minutes za second half. Unaiona Yanga inavyoendelea kuimprove siku hadi siku kwenye baadhi ya maeneo. Unaangalia kwamba mechi ya Yanga na Mbao namba 4 na 5 walicheza wa Yanga.
Ali na Kevin.
Umeona? Lakini Ali Ali alikuwa anacheza na Yondani toka msimu umeanza. Walikuwa wanacheza nani na nani?
Lamine
Na Yondani. Lakini umeona umecheza Yondani na Ali Ali, unaona combination yao kwenye ukuta. Sawa, nilikuona umesema kitu kimoja kwenye page yako, maana mechi kisha waga naenda kwenye page yako kwanza kuangalia kwamba mwenzangu kasema nini niangalie. Ulisema kwamba Ali Ali alikuwa anafanya kazi ya ukija rudi, ukija urudi. Yaani mpira ni kweli alikuwa anafanya hivyo. Nimemwangalia kweli 45 minutes anafanya hivyo za kipindi cha pili. Lakini unaweza kumwangalia kwamba Ali Ali alikuwa na mentality gani pale? Ali Ali alikuwa na mentality kwamba Yanga inahitaji pointi 3 hapa. Yaani Yanga hapa hahitaji kitu kingine, tunaongoza 1-0, tunahitaji pointi 3. Kwamba tucheze tupate pointi 3 tukacheze mechi na Pyramids. Ilikuwa kazi yake ni hiyo. Ulikuwa ukija, sisi watoto wa Ndondo tunaita wali nyama. Ulikuwa ukija wali nyama. Ukija wali nyama.
Wali nyama kwa maana ipi?
Unaosha.
Rudisha mulinga.
Kwa hiyo unaona improvement, unamuona Ali Ali wanazungumza na Kevin Yondani pale nyuma, wanashirikiana. Kwa hiyo ukisema tuna timu mpya, lakini unapoenda uwanjani angalia kwamba huyu na huyu unaendaje. Nimemuona Juma Balinya, at least na unamuona ameanza kidogo. Alifanya shot on target, shot off target moja. Lakini unamuona tofauti na alivyokuja, na kuna kipindi hadi watu wakasema huyu kafungaje magoli 17 Star Times ligi ya Uganda. Lakini unamuona.
Lakini wewe ni kama kiwango kweli hakipo, au nisikia kwamba position anaocheza sio yenyewe.
Sawa, mimi nilikuwa namlaumu Zahera hilo jambo na nimewahi kusema hapa.
Ngoja
Lakini vile vile baadaye Zahera kaja akasema kwamba kaongezeka uzito, sio hali kama. Kwa hiyo unayachukua yote mawili kwamba okay, position anazocheza sio yenyewe, lakini kaongezeka uzito. Lakini zote zinaweza kuwa problem za mchezaji kumfanya siseto. Lakini time anavyosema hali sawa, huu mwezi wa 11. Lakini itafika hadi Januari, inaweza kufika Mei, unasema bwana huyu mchezaji ameshindwa, kacheza mechi kadhaa, unaona alichofanya.
Utaambiwa hivyo hivyo.
Kiti hapo Waarabu kwisha. Tuanze kuchambua matatizo ya Yanga hapa. Kuna watu tutafanya hata
Sio Yanga tu, ngoja nikwambie, unajua timu zetu, huu ni utamaduni wa timu za Tanzania.
Subiri muunganiko huu.
Lazima tukubaliane. Mchezaji ataletwa, watu hawakubaliani na matokeo kwamba mchezaji huyu haqualify. Ndio zinaanza hizi sababu, kaongezeka uzito. Sijui alikuwa majeruhi, utasikia atarecover. Yaani kuna visababu, yani hivyo ulivyovitaja ndio visababu vyetu kila siku. Angalia kila msimu. Nimeandika mimi michezo. Kila msimu wachezaji wakishindwa kuqualify performance vinakuja hivi vitu. Sasa ifike wakati Makocha, viongozi wakatae hizi sababu.
Twende kwenye gazeti langu na kurudisheni kwenye gazeti langu la Mwanaspoti hapa. Na Philip bahati nzuri alikuwa anaumwa. Nafikiri hizi habari hazijui, labda leo ndo atazijua kupitia yenyewe. Nimeona hapa Cioaba kila kitu ni fresh Azam FC.
Kwamba una gazeti lako
Aha, huyu nakumbuka alikuwa ni kocha wao wa msimu yeah, msimu mmoja uliopita kabla Pujini.
Wa mwanzo wakamuondoa.
Msimu 2017.
Unazungumziaje nikianza labda na Faustine kwamba
Labda kwanza tungejua story kila kitu nini kwa kitu gani hasa. Sikazi tunaweza tukachangia kingine kumbe kitu kingine.
Cioaba kila kitu fresh Azam. Hii ni habari iliyoandikwa na mwandishi Thomas Ngitu. Kila kitu fresh kwa kocha mkuu mpya wa Azam FC Alistika Cioaba baada ya kuelezwa amepata vibali vya kufanya kazi na kesho Jumapili anatarajiwa kuiongoza timu hiyo dhidi ya wazee wa kupapasa Ruvu Shooting watakaovaana nao kwenye uwanja wa Mabatini Pwani. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam Abdulkarim Amin Popat aliambia Mwanaspoti jana kuwa kocha huyo ameshapata kibali cha kufanyia kazi nchini na sasa ni ruksa kwake kupiga mzigo kama zamani.
Unaona? Lakini tujikumbushe, Cioaba aliondolewa ikiwa ni tatizo lilikuwa nini?
Hapana. Alikwenda kusoma.
Alikwenda kusoma.
Alikwenda kusoma leseni ya UEFA.
Yani sababu ambayo, yes, sababu ambayo viongozi wa Azam walitoa ni kwamba alikwenda kuongeza elimu.
Elimu.
Kwa hiyo hakuondolewa labda useme kwa performance mbovu au kwa nini. Yeye aliondoka, yani palikuwa pana maridhiano kwamba niende. Kwa hiyo kashaongeza elimu sasa alikuwa na
Na nafikiri si Azam ilipigania ubingwa mpaka
yes, ndo nafikiri Cioaba ni hata hii rekodi ambayo Simba wameisumbua hapa Azam. Mtu wa mwisho kuwafunga Simba alikuwa Cioaba na alikuwa na takwimu nafikiri ya kucheza michezo kama takriban 10 bila kupoteza.
Bila kufungwa.
Yes, alikuwa na rekodi nzuri sana akiwa na Azam kipindi kile. Shida pekee ni kwamba watu walikuwa haenjoy matokeo makubwa. Wenzake ilikuwa 1, 2-1, yani ilikuwa ni mtu ambaye anafikiria zaidi point 3 kuliko zile.
Unajua kuna vitu vingine vina ali unachosema. Nilishai kubishana na mshabiki mmoja mkubwa wa Azam anaitwa Musa Saidi. Musa Saidi alikuwa anasema ndio tunashinda lakini hatufurahi mpira.
Wako mashabiki hao duniani.
Sawa, nikamuuliza hivi Azam umechukua ubingwa ligi kuu mwaka gani? Mara ya mwisho. Kwa hiyo kuna kipindi klabu haitaki kucheza. Kuna kipindi klabu inahitaji kikombe.
ishachukua, lakini katika historia
Imechukua mwaka gani mara mwisho? Ndio nilikuwa nauliza swali.
2013.
2013, leo 2019. Hizo kipindi chote Azam ilikopo wapi? Kwa hiyo kuna kipindi Azam inaweza sihitaji kucheza watu wafurahie. Inaweza kuhitaji mwisho wa msimu kufanyaje? Kunyanyua kikombe. Na
Lakini sasa hiyo sio shida ya Musa Saidi, hiyo ni shida ya kidunia. Yaani fans wa duniani wako hivyo.
Kama
Sasa ni mzee wa aina.
Unajua Faustin.
anavyosema Kamwe, hata tukiangalia hizi tunazoziita timu kubwa, Simba au Yanga, kuna kipindi fulani wanacheza Yanga inapata ushindi, lakini ukiwa pale Taifa ukitoka unaona mashabiki wananungunika.
Yanga.
Kapata ushindi goli moja pengine au 2-1, na kwamba sawa tunashinda, lakini tunashinda kwa shida.
Wanataka icheze kama Barcelona.
Hatuchezi mpira mzuri, vitu kama hivyo.
Tunahangaika
Yaani hilo tatizo lipo kama anavyosema Kamwe.
Tena sio tuole mfano wa Simba na Yanga, yani kidunia. Wakati Jose Mourinho anawagea mataji Chelsea, ilifika hatua wakakinai mataji, wakataka kuenjoy football. Wakaanza kumuona kwamba bwana wanatugia
Hafai.
Hafai, yeah.
mpira, wanatugia matokeo ambayo si hatuburudishi. Ndio akaenda kuchukuliwa Scolari ambaye ametoka Brazil, unajua wakataka kuenjoy football watu wa Chelsea.
Sasa alafu mwisho
Alipokuja Scolari mambo yakawa magumu, wakahangaika pale kina Guus Hiddink, baadaye tena Mourinho akarudi akachukua ndoo. Fabio Capello akiwa na Real Madrid anachukua ndoo, lakini Bernabeu nzima inasema hapana, yani hii sio Real Madrid. Hata kama tunachukua taji lakini hatuwezi kuchukua taji.
na sasa hivi ngoja, unajua ngoja.
Kwa hiyo hiyo ni shida ya kidunia.
Unajua hapana, tusiseme shida ya kidunia. Sawa. Mimi ninachosema hivi kwamba lazima tujue tunakitaka kitu gani kwenye msimu. Lazima tukubaliane hiyo kwamba mfano kweli Azam wanaweza kusema tulikuwa tupati flavor yani ya football, tukiingia tunasema yes Azam hii hapa. Tunacheza hizo pasi mnazotoka kama alivyosema mtendaji mkuu wa Simba alopita Magoli, anasema Watanzania wanaamini mpira ni chenga, tobwa, kanzu.
Magoli.
Kweli udambu udambu, alitumia neno
Udambu udambu.
udambu
udambu udambu. Lakini lazima tukubaliane kwamba Azam ni timu ambayo inastahili kuchukua kikombe cha ligi kuu ya Tanzania. Hiyo lazima tukubaliane, haina mjadala. Azam imechukua ubingwa kama anavyosema Mwani Nyangasa mwaka 2013. Sasa Azam miaka yote hii saba tukubali tulikuwa tunacheza. Sasa mbona tuchukue kombe na tunacheza? Kwa hiyo lazima mchague kwamba bana kuna msimu tunahitaji sisi zaidi matokeo kuliko timu kucheza. Na mimi nakuambia
Kwani haiwezekani vyote viwili wakati mmoja, yani timu ikacheza vizuri na ikachukua taji?
kwa muda gani sasa?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
Kama inawezekana basi mashabiki wana haki.
Ngoja,
Inabidi yale mtoli.
Nyama atakuta chini.
Mimi nakupa mfano mzuri. Nakupeni mfano mzuri. Lechantre. Laurent Lechantre alipokuja Simba. Simba walimwambia kwamba sisi tuna miaka ubingwa tumechukua mara mwisho 2012. Si ndio Simba alikuwa amechukua ubingwa mara mwisho? Akauliza kwa hiyo akamwambia sisi tunataka ubingwa. Na nafikiri wewe Ally Kamwe unafahamu katika ule utawala Lechantre. Ukweli ni kwamba Simba ilikuwa inacheza vibaya. Yaani haichezi hiyo Simba ambayo tumeizoea.
Na ndio maana wakati wanaachana naye
mechi kisha ukiangalia scoreboard Simba kashinda 2-0. Mwisho wa siku Simba amechukua kikombe. Leo Simba si ndio inacheza sasa, burudani inapatikana.
Na wanachukua vikombe.
Wanachukua pia.
Si unaona sasa kumbe inawezekana.
Kila kocha anakuja na target ya uongozi unavyotaka.
kwenye nini? Imepita kwenye nini?
Kusheki kupo.
Yes. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba unachosema kwamba mwaka jana wakati wa Cioaba tulikuwa tunashinda 1-0, lakini hatupati hiyo flavor anasema hali. Sawa, kubalini hii ni kipindi cha mpito. Tuiache timu kwanza ichukue kikombe ije kwenye records. Alafu tumwambie kocha sasa hivi sisi tunataka football sasa.
Yaani mimi katika habari ya ambayo nimesoma ya kocha mpya wa Azam. Kwanza binafsi yani nimefurahi kwa sababu
najua ulikuwa ulifurahi, nilikufikiria sana.
Binafsi nimefurahi.
Ulikuwa unataka nini?
Tumepiga makelele sana. Yaani nilikuwa nataka mtu kama mtu hapa, kocha ambaye anapewa majukumu kwamba bwana wewe issue yako ni hii hapa, deal na hiki kitu. Lakini kuwa na kocha ambaye yuko nusu huku yuko nusu kule, mwisho wa siku huwezi ukampima.
Kwanza unamchanganya.
Huwezi kujua sasa huyu bwana akatufanyia kitu gani.
Tena Ndayiragije bwana Faustin, Ndayiragije. Mwenyezi Mungu yuko naye sana. Amepita katika kipindi kigumu, kipindi kigumu sana, ile pressure ya Azam kwenye michuano ya kimataifa, pressure ya taifa kwenye michuano ya kimataifa. Na nimesema, yani nilikuwa nawaambia kama utani watu. Baada ya kufuzu kumtoa Sudan, kufuzu CHAN, hata kusubiri mchezo wa Azam na Simba. Yani hakutaka kuona kuna ulazima nikamkabidhi timu Ristike Sio baada ya mchezo wa Simba kupita. Yani alijua mimi nishamaliza hapa, washani garantia ajira. Tuachane hapa hapa, hii mechi ya Simba kaimalizeni wenyewe. Yani msije mkaenda kufungwa. Mkaona Ndayiragije bana tuliona alikuwa yuko busy na vitu vingine. Kwa hiyo pale pale kwenye maandalizi bana, kila la heri, mimi naenda majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo hata hichi kipigo ambacho Simba amekipata ndio unamsikia Ndayiragije watu wakimzungumza. Yani alijua alicheza na wakati sahihi. Sababu alikuwa na pressure kubwa. Unajua kuna wakati kocha anamaliza mechi ya kimataifa anafungwa na Sudan, alafu anakwenda kufungwa na Triangle Chamazi. Yani unaangalia kwa dakika 180 kocha huyu ana pressure, taifa zima linampiga mawe, anakuja klabu huku. Unajua kuna wakati mpaka anafanya ile sub ya kama anataka kuonekana kama sub ya kumtoa Idi Nado kipindi kile. Uliona mashabiki walivyo react. Yaani wakamini ukashachoka mpaka hata kutufanyia sababu ambayo sisi hatuielewi. Kwa hiyo ni tayari ambao unaona ni Azam ilishafika hatua kwa pressure ambayo Ndayiragije anayo, walikuwa tu hawawezi kuisema hadharani, lakini wenyewe walikuwa wana feel kwamba kuna mateso tunayapitia kwa kocha wetu kwa na pressure. Kwa hiyo si jambo baya, ni kitu kizuri sana kwa taifa kupata mwalimu ambaye yuko moja kwa moja pale. Kitu kizuri pia kwa Azam na kitu kizuri sana kwa Ndayiragije mwenyewe ku create CV yake bila pressure na kuendelea majukumu ya timu ya taifa.
Hata humu pia tumepoa kwa kweli.
Kama ni kitu ambacho
ni kitu ambacho kilikuwa kinatutukua
Kwani ni official sasa hivi kwamba ni
Yes, ni official.
Jana
mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Imetangazwa jana.
Jana.
Akasaini mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Safi.
Jana.
Kwa hiyo ina maana sasa atakuwa na nafasi ya kuijenga timu. Na sasa hivi tunaenda kwa nani? Finali mwezi wa ngapi?
Tuna mchezo wa kufuzu AFCON mwezi ujao tarehe 15.
Na finali ni mwezi wa 4 Yeah.
dhidi ya Equatorial Guinea.
Kwa hiyo atakuwa ametulia sasa.
Kwa kuna vitu vitatu hapo Ndayiragije amesaidia na lazima apate kongole. Ni kongole kongoli.
Hivyo hivyo. Lugha mjini
Dhidi ya Burundi tukwenda World Cup.
Yes, qualification
na CHAN.
CHAN.
Na sasa hivi Equatorial Guinea. Ndio.
Sasa hii haijasaidia. Hii
Ndio yupo sasa. Kwa hiyo ukiweka katika mizania na hazina, anajua viwili tayari hapa. Hapa viwili tayari nimepeka makundi hii tayari CHAN Kwa hiyo tunakwenda nikifanya na hapa kwenye Equatorial Guinea hapa zaidi napo itakuwa nzuri zaidi.
tunakwenda.
Na timu ya Olympic
Timu
inakuwa hivyo.
Kuna kuwepo na hiyo timu lakini bado hajaanza
Olympic. Kwa hiyo pia huenda pia Ndayiragije akapewa Olympic.
Anaweza akapewa Olympic au akateuliwa kocha mwingine, hatujui hapo.
Nacheka kwa sababu
Mbona mnamfanya kama nabii sasa?
Ndio maana tumesema hatujui.
Unajua, yaani imefikia hatua kwa sababu tulikuwa tuna shida nyingi. Sasa Ndayiragije alivyokuja kama nabii, yani kila shida ya Tanzania.
msaada Kila kitu unampa.
Hata mchezo wa boxing utakuja siku anapigana Mwakinyo
Mtu ambaye alikuwa anampinga kocha tu wa kweli.
Jabiri.
Alikuwa anampinga.
Jabiri, ngoja, Jabiri, ngoja.
Nimeacha kumpinga.
Jabiri samahani.
Tumpeni muda.
Ngoja nikwambie, mimi Jabiri kuna sehemu nilikuwa namuelewa sana kwa nini anampinga kocha. Sio kama alikuwa anasema Ndayiragije mbaya au hana uwezo, hapana. Ugomvi wa Jabiri kwa Ndayiragije ilikuwa formation kama sikosei ya timu inavyocheza, kwamba timu inatafuta ushindi iko nyumbani, lakini anaanza na labda striker mmoja au anaanza ndio ilikuwa kilio chako.
Ndio hicho kilio chako Jabiri kilikuwa.
Of course.
Yes.
Unajua mimi nikwambie kitu Jabiri, yani Etienne sijui labda tunaelewa tofauti. Mechi ya Kenya zilikuwa knockout game za home and away, si ndio? Mechi ya Burundi ilikuwa knockout game. Amepewa timu muda mfupi sana. Tukumbuke amepewa timu na mechi ya Kenya imekaribia. Alikuwa anafanya kazi Azam FC. Kawaida mwalimu wa national team ni mwalimu ambaye anatakiwa jicho lake lipite kwa vilabu vyote 20 ambavyo viko kwenye timu, apate choice nzuri ya wachezaji ambao anahitaji kwenye mfumo wake. Lakini amepewa timu katika pressure ile na ana mchezo mkubwa wa pressure. Ndio maana mchezo wa Kenya wa nyumbani tulicheza poa sana, lakini wa away tulicheza vizuri. Kwa hiyo unapata fikra kwamba mwalimu wakati anacheza mchezo wa nyumbani wa Kenya alikuwa na pressure pia ya kutokuwatambua vizuri wachezaji wake. Kwa hiyo huwezi kurisk kuweka formation ambayo itakufanya upate madhara makubwa wakati bado unaendelea kujenga timu yako. Kwa hiyo tulipocheza mchezo wa kwanza, alivyokuja kujua kwamba okay, kumbe hapa ambako anatakiwa acheze Mkude naweza nikamtumia Makame, hapa naweza nikamtumia Iddi Nado, hapa nikamtumia Muzamiru Yassin. Mchezo wa away Moi Kasarani, Stars ilipiga mpira mkubwa. Yaani bahati mbaya sana mpaka leo najilaumu ile mechi haikuonyeshwa. Unajua ni mechi ambayo performance ya Stars ukiondoa mechi na Burundi ambayo ilikuwa away tena, tulicheza vizuri sana kule Kenya mpaka watu wakastaajabu. Hii ndio timu ambayo ilipata wakati mgumu Dar es Salaam kumfunga Kenya. Kwa hiyo unapata feeling kwamba mwalimu alipiga hesabu dakika 180. Hapa na nyumbani siko vizuri. Nisipoteze, kama siwezi kufunga basi nisipoteze game. Akacheza mechi ya away tena tukapata matokeo, kwa sababu unajua unapofika hatua huko ugenini dhidi ya Kenya na golini na Juma Kaseja, itumie hiyo advantage. Yani hakuna namna, kama hauwezi kuperform vizuri timu yako haiwezi kucreate nafasi ikafunga na golini na Juma Kaseja, na hii ni knockout game, hiyo ni advantage kwa taifa. Kwa hiyo mwalimu akaweka plan dakika 10 za mwisho zile, tukafunga ukuta, tukaenda kufuzu kwa penalti. Mechi na Burundi, angalia tu improvement, mechi na Burundi ya kufuzu World Cup tulipiga mpira mkubwa sana Burundi, na hapa Dar es Salaam tukapiga mpira mkubwa vile vile. Hii mechi ya hapa, yani huwezi kusema mwalimu plan ilikuwa mbovu. Unasema Shabani Chilunda alikuwa hana umakini wa kutia mpira kambani kwa sababu timu ili create nafasi nyingi, lakini last man akaweka mpira pale kambani ikawa hamna. Na hiyo shida sasa ndio ikampelekea mwalimu kwenye mchezo wa CHAN ambao watu wengi walipiga kelele baada ya Ditram Nchimbi kufunga goli 3. Mwalimu akaona okay, mimi kwenye timu yangu nacheza vizuri, sina mtu wa kutia mpira kambani, na huyu Ditram kaweza kufunga magoli 3 dhidi ya ukuta wa Yanga ambao na Lamine Moro na Kevin Yondani. Huyu anaweza kuja kunisaidia. Na kweli tuliona mechi ya kwanza ya Sudan walitusumbua kwenye eneo la mwisho, walikuwa wana nguvu, wanapambana. Shabani Idi akawa hawezi jinsi gani ya kuweza kuhimili mikiki ya wale mabwana, lakini second game Ditram akaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema Ndayiragije kwa michezo yote aliyocheza tumpe kongole kwa sababu alichukua taifa lenye pressure, tumetoka kufanya vibaya kwenye AFCON, akachukua timu inakuwa mchezo wa Kenya, hawajui wachezaji vizuri, ndio anaanza kuassess mbinu zake, lakini pia akaweza kutusaidia tukafuzu. Kwa hiyo masuala ya mbinu sasa.
na kukalia Kiti cha ukaimu.
Yes, masuala ya mbinu sasa. Yaani hapa ambako
Ni pressure nyingine.
Mbona unanishambulia?
Ni pressure.
Yes. Pressure
Pressure ile.
Nitabaki.
Tunagombana sana, yani tunagombana sana kama huyu kaka yake.
Huyu alikuwa anamtetea sana. Huyu alikuwa yaani huyu alikuwa sisi tulikuwa tunasema ifike sehemu Azam iseme kwamba sasa ngoja tuamue
Na ifike sehemu TFF
na pia TFF ifike sehemu iseme kwamba sasa huyu tunamchukua jumla.
Naombeni nimalize, kuna mwandishi mmoja amenikata kiu yangu humu kwenye Mwanaspoti kwa sababu kuna kitu kaandika muda mrefu sana nakisikia kikilalamikiwa kwenye vyombo vya habari. Malizia.
Yaani kwenye issue ya makocha hiyo, jana nilikuwa namsikia Jamal Baisa wa Mtibwa.
Mtibwa.
Kuna kitu kimoja ameongea, nafikiri kinatakiwa kifanyiwe changamoto. Yaani sisi kama waandishi tutumie hizi platform kuwaambia shirikisho wa solve hizi changamoto. Unajua alikuwa analalamika anasema wakati wanamtumia Zuberi Katwila kwenye under 20 walimpa taarifa Zuberi, hawakuipa taarifa club. Kwa hiyo wao walijikuta wamemruhusu Zuberi kwa sababu ya uzalendo.
Lakini si process ambazo zilitakiwa zifanyike.
Zilifanyika.
Kwa hiyo alimruhusu kwa sababu mwalimu anamwambia niende, sasa ikawa hakuna namna, inabidi uende. Lakini amesema, yani amekiri jana Jamal kwamba tumeteseka kwa kumkosa.
Na kweli Mtibwa imepoteza mechi ngapi?
Yani amekiri mbele ya waandishi, tumeteseka kwa kumkosa mwalimu wetu mkuu, lakini tulifanya kwa sababu ya utaifa. Kwa hiyo next time ikitokea basi kuwe na hatua.
Yaani ina maana tuna watu wana tatizo kiasi hiko.
Inawezekana.
Yani sasa sisi tatizo, sisi changamoto. Yani tuseme ni changamoto ambayo imetokea ifanyiwe kazi.
Jabiri
Jabiri, nyosha swali lako, unapepesa.
hebu nyoosha
Tatizo Ezekiel alikuonyeni hapa na ndio naona mnaelekea huko.
kwamba
Kwamba mtafika pointi mtaacha kukaa barabarani kidogo, mtakuwa mnatoka nje ya barabara. Tuulizane maswali. Tuulizane maswali jamani. Kuna ofisi ya mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho ipo pale na mkurugenzi wa ufundi yupo. Mashindano yale yalikuwa yanajulikana, plani ilikuwa inajulikana. Maanake kama kocha wetu Zuberi Katwila, maanake sisi watu wa Mtibwa, washabiki wa Mtibwa kama mimi tumeumia sana kupoteza mechi karibuni tatu raundi ya kwanza. Mtibwa hatujawahi kufikia hiyo level, ni wote mnajua. Sawa. Inatokeaje kwamba kumbe kocha alichukuliwa wakati management ilikuwa haina taarifa sahihi? Na kwa kweli alivyosema hiyo alivyosema Ali Kamwe ni kwamba lazima wakubali kwamba bado Mtibwa walitenda kiuzalendo na uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ndio ninachosema mimi, na nitatoa mfano mmoja mwaka juzi ulitokea.
uzalendo.
Nilishangaa sana kwamba Mtibwa kihalali walistahili kumfukuza Katwila. Uongo au nakosea?
Kweli.
Walistahili kumfukuza Katwila, lakini yote wamevumilia kwa timu yao kupata malalamiko, wanafungwa, washabiki wanawalalamikia, kumbe tatizo lilikuwepo. Lazima tukubali kwamba hilo ni tatizo hali, tusiseme changamoto hali. Vitu vinavyojulikana. Yaani saa hizi haiwezekani tuna mashindano mengine ya challenge yanakuja, alafu akaenda kuchukuliwa Maxime mwezi wa 11 bila klabu yake ya Kagera kujulishwa, au akachukuliwa Minziro bila klabu yake ya Pamba kujulishwa mapema. Hali hilo ni tatizo, tusiseme changamoto. Watu wafanye kazi zao bwana katika njia iliyokuwa sahihi. Mimi nakumbuka mwaka juzi kuna kocha mmoja hapa Tanzania, mwezi wa 7 wenzake wanasajili timu, yeye kaenda kugombea udiwani kwao Kigogo pale. Timu ya Mwadui. Timu kwenye ligi imeanza kufungwa, anasema yeye ana matatizo na marefa.
Mimi namjua. Mimi namjua.
Wewe timu wakati wa usajili na maandalizi na kufocus kwenye timu unagombea udiwani.
Kocha nani?
Kocha gani? Mimi simkumbuki.
Basi bana.
Unajua hiyo hicho
Bana.
Amtaje kwanza.
alichokiongea Kamwe kuhusiana na kocha Zuberi na timu yake ya Mtibwa pamoja na kujihusisha na kwenye timu ya under 20 ya taifa. Ndio makelele tulikuwa tunayapiga hapa siku zote kuhusu Ndayiragije na Azam na Taifa Stars. Ndio yale yale. Na hapa kwa sababu tu hatujui makubaliano yalikuwaje kati ya Stars, kati ya TFF na Ndayiragije na Azam.
Azam.
Unaweza kukuta ndio hayo hayo ambayo huyo anayeongea. Kwa hiyo ifike sehemu kama tunampa mtu nafasi, basi hizo process zifanyike, kwamba unaenda namtaka mtoto wako aje nyumbani kwangu kunisaidia kitu fulani. Nenda kwa wazazi. Bana, nina shida na hii.
Hali hilo lilikuwa tatizo brother.
Kwa hiyo mzazi mwenyewe anaamua, sio changamoto, ni tatizo.
Changamoto.
Sio changamoto.
Shetani amepita.
Unasikia, sio changamoto, ni tatizo.
Changamoto.
Kwa hiyo mzazi akimtoa mtoto anasema mtoto wangu namtoa kama maji alikuwa anachota huyu, kwa hiyo sasa nitatafuta mtu wa kunichotea haya maji.
Wa kuchota.
Huyu anaenda kumsaidia kule kwa muda fulani, kwa muda fulani atarudi. Lakini umeenda umeongea tu na Kamwe kama bwana, hebu njoo kwanza. Mzazi wake hujamwambia, anakuja anakaa. Unampa shida yule kule. Na mwisho wa siku sasa matokeo tunayaona tunaanza kutafutana.
Kabisa. Lakini ni kosa ambalo litufunze.
Na unaona hadi Jamali kaja kusema kwa sababu Scots kwenye msimamo akiangalia anaona timu yake kustahili kuwepo pale ilipo.
Ya, ina maana wameathirika kiasi kikubwa.
Sasa huyo ni ambaye ameamua kuja kutapika.
Na ni kweli wakati ngoja
Huyo kaamua kuja kusema. Lakini pengine kuna wengine wanaamua tu huu uzalendo umekuwa mkubwa zaidi.
Wale ndugu zangu wale ndugu zangu, achana ugomvi bwana na serikali.
Mimi nimesema tu kuna
Leo Mtibwa anacheza. Haya, tutaangalia Mtibwa anacheza na Polisi.
anacheza leo.
Kuna habari moja, mwandishi mmoja wa habari kanifurahisha sana kwa kweli, mimi nampa hongera zake sana.
Mechi nzuri sana.
Tunamalizia.
Anaitwa Saddam Sadik, nafikiri mnamfahamu, yuko Mwanza. Hii habari nimeanza kuisikia muda mrefu sana, ya mmiliki wa Alliance kukaa kwenye benchi, James Bwire. Nimefurahia huyu mwandishi bwana leo kaieleza hapa. Hapa ukurasa ngapi?
Nini msema tena?
Kaeleza ukurasa wa 22.
Inasemaje?
Anasema James Bwire kwa nini anakaa katika benchi la Alliance? James Bwire nafikiri ndo mmiliki wa Alliance School.
Yeye ndio mkurugenzi wa Alliance Schools na ndio mmiliki wa ile timu ya Alliance.
Si ndo meneja?
Hili jambo nimelisikia muda mrefu kwenye vyombo vya habari vya michezo wakilizungumza.
Si meneja.
Saa nyingine anaulizia hadi program sijui za wachezaji kufundishwa.
Si ni meneja timu. Amna meneja ya timu. Kwani meneja ya timu anakaa nje ya benchi?
Hebu mimi sitaki kusoma history. Unalizungumziaje hili jambo? Maana liko muda mrefu kwa kweli. Mimi nimefurahia huyu leo kaamua kuliweka. Pamoja sijasoma, pamoja nitaenda kutulia nisome ili kama iko basi naye nimwambie mwandishi.
Kweli ni mmiliki. Yule mzee ni mmiliki na kweli anakaa kwenye benchi.
Anakaa kama nani?
Anakaa kama nani Philip?
Sijui. Lakini pale najua kuna team manager wapo, yule jamaa mrefu mrefu kuliko mimi. Kuna team manager pale yupo. Tena kwa hiyo sasa yeye sijui TFF wanaweza kutusaidia.
Ali unalizungumzaje? Nafikiri hili na wewe umelisikia muda mrefu. Mimi hili nimelisikia muda mrefu.
Nimeliona.
Hata kocha nafikiri alifukuzwa Bilali.
Sio Bilali, ni Bilali nani Malale 50.
Alafu msimu alianza na nani?
Eh?
Bilali Bilo.
sio Bilo. Wameanza na Bilo msimu huu. Mimi najua kabisa wameanza msimu na Bilo.
Kule alikuwa Malale 50.
Malale 50 alipotoka Ndanda.
Kulikuwa kuna yule kocha mwingine nani yule? Kwa hiyo
Ali kama unalizungumziaje hili jambo?
Changamoto nyingine.
Hivi alafu
Changamoto hapana. Unajua changamoto ni kitu ambacho ni kitu subiri.
Unajua hata nchi zao zetu wapo wale wachambuzi ambao
Ngoja katika ile sheet ya listi Watu wote wanaoandikwa pale wanakuwa lazima wawe wanafahamika na vyeo vyao.
yumo.
Kwa labda tupeane assignment. Na data zipo, tupeane assignment.
Zaka yupo, Zaka atupe listi zote za msimu za Alliance kwenye benchi pale.
akija Tutazipata. Tuangalie Bwire ni nani?
Labda tufanye hivyo.
Daktari yupo pale.
Kwa kweli mwandishi huyu kanifurahisha sana jamani. Huyu mwandishi kanifurahisha sana.
Lakini tukubali hili ni tatizo, ina maana amekaa mechi zote. Sio changamoto, ni tatizo. Changamoto ina maana yes, shida.
ni kitu ambacho ukifahamu, taratibu usijui, Kwa hiyo ulikuwa ufahamu vizuri
hakuna kanuni nini zinazoweza
au ni facilitator.
Facilitator sasa ndio kae kwenye benchi.
Namtaka Lazi Bwire, lakini namuona kabisa hata alivyokaa hapa ni mtu mkorofi kweli kweli. Hii picha yake. Unajua nilikuwa nimesikia siku moja nafikiri
huyu ni Mea. Ni Mea Mwanza. Ni Mea.
Ndio.
Wa mji wa Mwanza au kisehemu cha Nyamagana.
Nyamagana. Nafikiri Nyamagana, Nyamagana. Unajua nimesikia muda mrefu hii kitu.
Sasa kwa hatakiwi basi kukaa kwenye benchi. Yaani tu ya kweli.
Hiyo ndio ongea. Sio changamoto hilo ni tatizo.
hatakiwi Kukaa kwenye benchi.
Hilo ni tatizo.
Hata kama mmiliki hatakiwi kukaa kwenye benchi.
Kwenye benchi
unajua mimi watu kama Waga huwa nawasifia
Mimi nitafurahi nikiona Alliance anacheza lini?
Alliance weekend hii nafikiri na game.
Kuanzia hapo asikie maneno yetu wakai kwenye benchi.
Achie benchi lifanye shughuli yake.
Bwire afuate taratibu.
Akae jukwaani.
Lakini pia sio tu Bwire, TFF wanaona.
Kwa nini wasilishughulikie?
Tutafurahi kumuona kwamba Bwire hayupo kwenye benchi pale. Unajua ukipo kwenye benchi, ukiwa mmiliki, yani boss upo kwenye benchi pale. Kocha yuko hapo, unamgasi. Kwa sababu utamwambia kocha hapa bwana fanya sabu hii, wakati kocha sabu ile sio hiyo.
Nafikiri assignment ya kwanza alisema ilikuwa sahihi. Tujipeni kwanza kazi ya kutafuta yupo pale kama nani. Sababu kuwa mkurugenzi wa timu hakumnyimi nafasi ya kuchagua kitu kingine kukaa pale. Kwa hiyo huenda labda katika majukumu ya benchi la ufundi amejiwekea cheo chake kingine cha kukaa pale. Kwa hiyo inawezekana kwa TFF hawalisemei kwa sababu wanaona utaratibu umefuatwa.
Basi tufuate.
Kwa labda tufanye nini pale anakaa kama nani? Tukijua
inaleta majibu kama nyingine zilivyoleta majibu. Hasa hii ya Kairagije. Jabiri umekonda sana.
Mimi bana mimi nimempongeza huyu mwandishi kwa sababu mimi nimesikia karibuni mara tatu au mara nne kwenye vyombo vya habari michezo ile. Hizi redio za michezo hizi za vipindi vya michezo. Siku ya kwanza nimesikia, nikaja nikasikia tena. Alafu sasa kuna siku nikamsikia Biro nafikiri. Biro anahojiwa. Biro akasema bwana tatizo na nimiliki naye ni tatizo kubwa.
Alisema kwa na mimi
nimemsikia Bwire nikasikia. Sasa nikasema huyu jamaa anakaa kwenye benchi. Huyu jamaa naye anamlalamikia huyu.
Ndio hilo sasa.
Sasa leo nimefurahi nimeona huyu jamaa akatulia. Kaona ngoja nilete hii.
Jabiri tufanye tuweke akiba maneno. Kama tufanye hiyo assignment ambayo tumejipa.
Hiyo ipo wapi juu hiyo?
Kwamba tukaone.
Forest Rangers hiyo.
Kwa nani mtoto?
Asio hivyo tu. Hata Pamba.
Hata Pamba
Pamba huo mchanganyiko huo. Hata Pamba kwa sababu Yanga walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki na Pamba ile. Yani unaona yani wako disorganized.
Kuna mtu hapa ananiambia hata kwenye benchi.
yani hawako sawa
Ni kweli.
Ni kweli alikaa, lakini mechi ya kirafiki ambayo.
Nani alikaa?
Alafu sisi tunamjua.
Pamba pia si ya kirafiki huwa anasema.
Nani alikaa?
Kwa Makonda alikaa kwenye benchi la Simba.
Mechi ya Simba Day.
Anapiga picha na wachezaji. Ilikuwa Simba Day.
Sasa hiyo
Makonda Mkoa mkoa.
tamasha Bonanza.
Alikaa kwenye benchi ya Simba.
Kwenye benchi, yes.
Simba Day.
Hii Simba Day mashindano hayana nani bwana.
Ndio maana nikasema hiyo kwa sababu ni bonanza,
Hayana kanuni yani.
Hayana kanuni.
tuachane nalo.
Bonanza haya ya ligi.
Yeah. Kwa hiyo hata Pamba ulikuwepo siku hizo ukaona matatizo.
Kwa hata kusafiri mengi makubwa sana. Kocha anataja kikosi chake. Sisi tunataka kikosi cha nani?
Kwa ajili ya kuweka kwenye
Kocha anataja kikosi chake, team manager ana kikosi chake, mwingine ana kikosi chake, hawajui nini kikosi gani kianze.
Lakini ukuwahi kuniambia. Tunaongea mambo ya michezo sana.
Mpira wa Tanzania raha sana.
Lakini sasa tena alikuwepo
Pale shupo hapo. Yule pale yule kama ni Asian hivi.
Ene so ile sio Pamba bwana, Toto.
Toto.
Hapo.
Toto.
Anazungumzia Toto.
Sio Pamba, Toto.
Toto na yes, Toto
Toto
Ni Toto.
na Yanga.
Toto. Toto sio Pamba, samani Pamba, Toto. Toto ndio alikuwa na hiyo hayo, na nikasema hii timu itapanda daraja tena tena hii.
Yaani umeshaanza kuijaji.
Kikosi huku wamekaa wachezaji, kikosi kingine pale Nyamagana. Getini kule, yani mtu ana kikosi kingine getini, yani ni mvurugano.
Kikosi getini?
Mechi na Yanga.
Anaenda sijui kuprinti getini kule pale Nyamagana kama ameshafika pale.
Ukiangalia ile list ya kule na huku tofauti.
Tofauti. Ukija, bana sio kocha huyu, hataki kocha bana tu. Kocha wa mdharau. Kuna timu itaka kupanda ligi kuu pale tena.
Najua vile ulikasirika sana.
Kweli.
Lakini mbona umekaa nalo kimya nalo hilo?
Kweli.
Yaani umeiweka.
Hamna.
Tunaongea leo.
Ilikuwa live ile game ya Toto na Yanga, ilikuwa live hata
Ilikuwa live lakini
Yaani
alivyokuja kuhojiwa.
Yaani hiyo kingine
aliyoyaona Philip, yani kayaweka moyo tunamjua moyo wake hauhimili vishindo.
Kitu kingine, jezi namba haieleweki.
Yes, elewi.
Jabiri kavaa jezi namba 5, tumemwandika mara kwanza Jabiri kavaa jezi namba 5, anaingia Kamwe kavaa jezi namba 5.
Jezi namba 5.
Kwa sababu sasa list si tatu. List iko tatu.
Ndio hiyo tatu.
Nimesikia Fausti kwenye mechi ya Toto na Yanga anasemea brother Philip hapo.
Kwa sasa ni mchezaji gani star? Kwa mfano Jabiri na Kamwe.
Alihojiwa kocha kwenye build up wakati mechi inataka kuanza. Nakumbuka mwandishi alikuwa anamhoji kocha kuhusu maandalizi ya ile game, kikosi chake. Yaani alichokuwa anakijibu ndio anachokielezea brother. Yaani mwenyewe alikuwa anasema kuna timu najua hapa kuna watu nao hapa, lakini inaweza katokea badiliko yoyote hapa, kuna watu wengine. Ilikuwa ile line up mpaka saa 9 kocha hajui timu gani inakwenda kuanza.
Yaani kocha hana mwelekeo. Kuna timu hapo Toto.
Inaenda kucheza.
Yaani aliyopanga. Kwa hiyo hata kwenye kufanya warm up, yaani kwenye warm up,
Kwa hiyo hapa inasomwa albadili, hapa inaenda inasomwa albadili, hapa inasomwa albadili.
wachezaji 35 wanapaswa wanajua kuna mtu ataanza. Yaani hamna anayejua kwamba nani anaanza hii game.
Yaani wachezaji walibadilisha pale, ilikuwa ile mechi ndo kama hizo za Bonanza, wachezaji kama 7 8 wanabadilisha. Wanavaliana jezi.
No.
Kwa hiyo sasa hata kama mtu mwekezaji ameona kwamba
Mtoto Afrika tumwamisi.
Sana kwa kweli, sana.
hata kama Fau mwekezaji mpya wa Yanga Faustini akitaka kumchukua mchezaji pale ajui Kamwe kacheza kipindi cha kwanza, cha pili, namba 5 ile.
Tumwamisi sana mtoto Afrika bwana.
Amenoti namba 5 kipindi cha kwanza, lakini sasa anaona kipindi cha pili mbona namba 5 ile pale inanizingua, kumbe sio.
Ila umevumilia. Mimi nimeshangaa uvumilivu umeutoa wapi?
Yaani mpaka Philip ameongea leo.
Mpaka leo umelisema.
Ndio nimekumbuka Maloloso.
Kwa hiyo nafikiri tufanye hii bwana waandishi mwambie Zaka na kazi hii.
Philip, kuna gazeti la Mwananchi hapo.
Tutaifanyia kazi.
Kuna gazeti la Mwananchi hapo la leo limeandika muda upo eh?
Mwananchi. Muda bado tunao eh? Mwananchi.
Umeandika?
Pyramid.
Yes, na miongoni mwa zile stories zenye data, hiyo nayo ni mojawapo ya leo nzuri sana, nimesoma asubuhi.
Data Hayo 45 na si hapo.
Ya
Okay, lakini amesema yeye ameandika mwandishi wetu, mwandishi wetu haya Ezekiel haya ndio kila siku anasema Pyramids inafungika dakika hizi.
Data.
Yes. Amefanya research nzuri ya wanapocheza, muda gani wanakuwa wanaruhusu magoli na nini.
Dakika za 45, dakika za kipindi cha pili ambazo Pyramid inafungwa mabao mengi. Dakika 0, dakika ya kwanza mpaka 9. Idadi ya mabao waliofungwa katika mechi 10 zilizopita za mashindano. 17, dakika 10, idadi ya mabao ya kufunga ya Pyramids.
Kwa sababu unaona, kwa hiyo inaweza ikamsaidia mwalimu akajua muda gani huwa wanapigwa pressure, wanaweza kuruhusu goli na nini. Lakini sasa shida ni kwamba huwa wanapigwa pressure na nani? Shida ndio inaweza ikawa hapo.
Umeona
Kwamba uamini timu.
Yaani kufungwa wanafungwa dakika hizo, ila wanafungwa na nani ndio swala la msingi. Sababu unaweza kusikia bwana Barcelona wanaruhusu bao kila dakika ya 15 mpaka 20 huwa wanafunguaga hapo. Lakini anayewafunga hapo labda ni Real Madrid, PSG. Sasa wewe ukatoka kutoka Afrika ukaenda na hiyo story kwamba Baka kama dakika 5 20 unafungika ukaenda.
eh?
Sasa kama msiba mwingine.
Jamani, ile kwa kumalizia malizia nafikiri kuna taekwondo inakuja, lakini tujaribu kuangalia Mbwana Samatta lile goli hiyo hapo taekwondo. Uwanja wa Taifa ndani kuna taekwondo, kwa hiyo unaona ushaichezaga hiyo nani Jabiri?
Najua ni mchezo mmoja wa Kijapani.
Sidhani kama amewahi hata kuiona.
Eh?
Ni mchezo mmoja wa Kijapani.
Maarufu sana. Maarufu sana. Kwa hiyo hapo watapambana.
Sisi tunao wawakilishi au tutakuwa tunaangalia wageni?
Wapo, ipo.
Wapo, si wanafanyika hapa.
Timu ya Tanzania.
Leo wanavunja nani? Tofali, yani tofali umeweka hivi na sijui wanafanya
Leo kuna zile show za nani, kesho ndo mapigano.
Kesho ndo mapigano.
Kwa watu wengi nafikiri wameweka attention sababu tunapenda kuona practice ya watu wakichallengeana pale. Kwa hiyo leo kuna hiyo maonyesho, kuvunja vunja, kuruka, kufanyaje. Lakini kesho ndo sparring wanaweka huko.
Leo ndo kesho mapigano.
Ila Philip, wakati hii michuano inaendelea, Azam ingepata mtaalamu mmoja wa either taekwondo akatoa tofauti na labda tofauti ya taekwondo, tofauti ya karate, tofauti ya nani, kueleza.
Kipo kipindi.
Kipo kipindi.
Kipindi cha brother nani? Patrick Nyembele.
Patrick Nyembele ndio yupo huko.
Yes. Wao wanakuja, alikuja hapa wakaelezea, yes, wao na kipindi.
Wakati tunajiandaa kwa hiyo taekwondo, kwa hiyo usiondoke. Lile ni goli la Mbwana Samatta.
Sisi wa Afrika tunasema goli.
Sisi wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo tunasema Genk, Tunasema Genk 2, Liverpool
Mbagala nzima tunajua goli. Liverpool 4. Sisi tunajua lile goli.
Kuna jamaa mimi nilienda nisema huu mpira siwezi kuangalia nyumbani, niende kwenye kibanda umiza. Nikaenda. Si unajua kibanda umiza watu kama 20 50 mmekaa. Kuna mshabiki mmoja akaibuka akasema ilikopo goli lile limeingia kipindi cha kwanza lile la Mbwana. Mimi najua moja moja mpaka mapumziko. Nyie fanyeni mfanyavyo, mimi najua moja moja mpaka mapumziko.
Lakini unazungumza hapo ulikuwa Mbagala, si ndio?
Moja moja.
Goli lile.
Mimi ni moja moja. Mpira umeisha, umepata 2. Hapa najua tumefungwa, timu yangu naishabikia ni Genk, tumefungwa 2-4.
Naweza kusema kwamba hii VAR niko sahihi? Maana Sometimes nasemaga nani nini?
VAR.
Sio kasema
VAR. Na pia na changamoto yake. Niliangalia mpira wa Manchester wa kombe la Europa, Manchester na ile timu ya Ubelgiji. Mechi ambayo nafikiri VAR nadhani haikutumika kwenye ule mchezo.
Partizan.
Kwa sababu kuna magoli au kuna faulu ambazo zilikuwa zinafanyika mpaka unatamani sasa hiyo ije ionyeshe kwamba hapa ikoje. Kwa hiyo ukija kwenye mchezo wa nani wa Liverpool na Genk wa Samatta, kwangu mimi of course mimi
Nimeona katika ile timu ile Samatta tu ndo nyota.
Lakini
yule Mchina anafika golini anaanguka. Au kuangalia kama
Niliangalia.
Ile ya Genk.
Niliangalia.
Yule jamaa ana asili ya Kichina, sijui ni Mchina, sijui ana Kichina.
Ndio aliassist hata ile goli ambalo
Of course ni mchezaji aliyopiga, ni mchezaji, inaonekana ni mchezaji mzuri, lakini katika ile mechi alikuwa na pressure kubwa.
Pressure kubwa, timu kubwa kucheza nayo.
VAR bwana iko namna hii. Ikiwa upande wako, yani ikiwa inakufavor wewe, ni miongoni mwa teknolojia nzuri zaidi duniani. Ila ikiwa haiko upande wako,
utajuaje kama inanifavor mimi? Superstar.
Muda ambao umefungwa alafu ikaenda kuangalia ikasema hilo sio goli, au muda ambao umetokewa tukio la penalty ikaenda kutazama ikasema hiyo ni penalty ya muhimu. Hapo ndipo utajua kwamba kuna umuhimu wa teknolojia, hata hao FIFA, UEFA ambao walikaa wakafikiria, walifikiria vizuri. Ila sasa kama ni tukio hilo unafanywa wewe, unajua ile incident ya Mbwana ukiangalia bila replay ya VAR huoni kama ni offside.
Yes,
yani tukio la chap sana, pigo cross na hata Samatta alivyoshangilia, yani Watanzania wengi, jua sisi ile mechi tulikuwa tushangilie Genk na Liverpool.
Tumeshangilia Samatta.
Tushangilia Samatta na Liverpool. Yani akifunga tu ile mtu tungeenda kulala. Kwa sasa ile alipofunga ile goli, yani tena furaha ya mechi si ikabadilika. Tukajua hapa tayari sisi Tanzania tushashiriki humo na tushaandaa story. Hata kama Liverpool angeshinda 10, sisi story yetu ingeanzia hapo kwa Samatta kufunga timu ambayo yupo Virgil van Dijk ambayo ndio beki bora Ulaya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumetengeneza content yetu ya story tunaisubiria itokee. Sasa ilipopigwa ile, na Samatta aliposhangilia tukajua tayari. Sasa baadaye marudio ya picha, hata kama ni Mtanzania, unajua ikirudiwa VAR ikiwekwa ule mstari na Utanzania wako unaona ile ilikuwa offside.
Lakini
sasa kwa nini kwa nini hawajatufikiria? Yaani kwa nini sisi unajua Samatta ndo anacheza Champions League. Hawatufikirii yani itachukua muda gani tena kupata mwingine kufunga dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo unafikiria hata wazungu wangekuwa na huruma kidogo.
Wangetuachia.
Tumetoka mbali. Nchi namba 133 kwenye renki za FIFA. Anakwenda mtu kufunga bao dhidi ya Liverpool. Mimi kweli. Ndio hicho ambacho kimeumiza watu wengi. Yaani watu walikuwa wanatamani fair play au ndio ingezimwa kama walivyofanya ndugu zetu wa Express kwenye finali ile ya Wydad, au ingezimwa kwa muda. Na nakuhakikishia Philip, kama ile mechi ingepigwa Tanzania, ile ya Samatta anafunga afu ndio VAR inaamua. Sasa ile msingesikia inafanya kazi. Ile muda ule ule ambako refa inalia alarm kama ataka kaangalie.
Kuna mtu angechaji simu. Sio kilichotokea wapi?
Angechomoa betri.
Hapana, kuna nchi ya Uarabuni hapa nafikiri imetokea hiyo coincidence hivi karibuni kama mwezi mmoja uliopita. Kwenye VR mtu anasimamia simu yake iliisha chaji, ikabidi achomoe kule achomeke chaji yake. Kwa hiyo game inaendelea, imetokea coincidence, refa anakuja, ngoma imezima. Yaani ule mtu alikuwa amekaa pale, walichomeka chaji. Imetokea katika nchi za Uarabuni hapa mwezi uliopita.
Ina changamoto, ina changamoto kubwa sana.
Hata Brazil mechi na Argentina. Si nani refa alisema yeye ilikuwa haiti ile nani?
Yeah.
Ile VAR mechi ya Argentina na Brazil semi final.
Ah, ndio mimi naisubiria sana ifike hapa.
Nimesikia mechi au ni tetesi Belido Mbao kwa mechi ya Simba na Yanga watajaribu kuitumia.
Ah, bwana. Yaani wewe bora wajaribishie mechi ya Yanga na
Watu wanaweza wakachaji simu kweli.
Wamesema hivyo lakini.
Yaani ujaribishie pale. Simba na Yanga.
Mmesikia?
Ah, mimi sijasikia.
Kufanyika inawezekana.
Mimi nimesikia.
Yaani Yani,
Kufanyika inawezekana. Lakini sasa kwa mechi moja bwana.
Tuzungumze tu kwenye uhalisia wetu. Yaani mechi ya Simba na Yanga yenyewe tunahitaji tu na marefa hata sita na pia watashindwa kuiamua hiyo mechi. Kwenda kufanyia majaribio. Tukae tu kwenye uhalisia wetu, VAR. Tusubiri siku Simba anacheza mechi labda na Mwadui tukaitest.
Huyo mwamuzi atachambuliwa, amezaliwa wapi, mzazi wake.
Yanga na Simba na Yanga tukaijaribu teknolojia.
Yaani kama mechi ya juzi ya Simba na Azam itakiwa ile itumike.
Hao ni maafa tunatafuta. Yaani kwa VAR pale.
Kwanza ni VAR
Yaani imepigwa pigwa wananchi hivi hapo sawa, Molinga kaweka.
Hapo mmoja kafungwa. We.
Alafu unaenda kuangalia unasema eti hiyo Molinga lizidi.
Vitu tukitaka visidadi.
Mimi nafikiri bado sisi.
No, lakini ndio tayari ipo.
Sisi sio sisi, sio sisi, yani Afrika. Afrika tuona mjadala siku moja hapa na Gift Macha na yani Jesse. Sio Tanzania, yani Afrika. Hatujastaarabika bado kuelewa VAR. Unajua hata hiyo coincidence ya finali inatokea michuano mikubwa Afrika ya klabu, alafu inaambua inaifanyi kazi katika dakika 60. Inaonyesha level ya ustaarabu wetu kuelewa mpira na maamuzi yake. Sisi hatujafikia huko. Kwa hata kwenye AFCON, wewe ujiulizi kwa nini haikutumika, ilianza kutumika kwenye dakika za mwisho mwisho hapa.
Okay, jamani, sisi unaona wenzetu wapo tayari katika ukumbi wa ndani wa Taifa kuhusiana na michezo hii ya taekwondo.
kwenye group stage kulikuwa hamna.
Kwa hiyo sisi watu wa magazeti tunahitimisha kwa siku ya leo, lakini
Ukiangalia wachezaji
wanaendelea.